Jambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na asubuhi ya leo fungua pamoja nami katika kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura yake ikiwa ni ya 15, tuanzie tu mstari wa kwanza hadi wa 6. Exodus chapter 15 from verse 1 to verse 6. Maandiko yanasema vipi? Hapo Mose pamoja na Waisraeli wakamwimbia Mwenyezi Mungu wimbo huu. Nitamwimbia Mwenyezi Mungu, huo ni wimbo. Nitamwimbia Mwenyezi Mungu kwani ameshinda kwa fahari. Farasi na mpanda farasi wake amewatosa baharini. Mwenyezi Mungu hunijalia nguvu na uwezo. Yeye mwenyewe ndiye anayeniokoa. Yeye ni Mungu wangu nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu nami nitamtukuza. Mwenyezi Mungu ni shujaa vitani, Mwenyezi Mungu ndilo jina lake. Magari na majeshi ya Farao ameyatumbukiza baharini. Maofisa wake wateule wamezama katika bahari ya Shamu. Mstari wa 5. Vilindi vya maji vimewafunikiza, wameporomoka baharini kama jiwe. Mstari wa 6. Mkono wako wa kulia, e Mwenyezi Mungu, watukuka kwa nguvu. Kwa mkono wako wa kulia, e Mwenyezi Mungu, wawaponda adui. Naam, azidi pale na kuendelea na kuendelea zaidi, mpendwa msikilizaji. Lakini naposoma katika andiko hili utapata kwamba ni kwa yule ambaye labda unajiunga nasi, utapata kwamba ni baada ya vita, baada ya unakumbuka wana Israeli walipokuwa katika nchi ya utumwa, na baada ya kukaa katika nchi ya utumwa wakati ukafika wa kutoka. Of course Mungu akatumana, na baada ya kutumana pale ikaonekana kwamba wakatoka kule. Of course unajua hiyo habari vile anavyoendelea, lakini ikafika wakati ambapo ikaonekana kwamba wamefika katika bahari ya Shamu, na katika hiyo bahari ya Shamu ikawa ni vigumu sana. Wakashindwa itakuwaje, watavuka vipi, itakuwaje? Wakawa wana kizungumkuti, niruhusu niseme hivyo, wakawa na kizungumkuti, wakashindwa itakuwaje. Na walipokuwa pale, Mungu akawashindania vile aliwashindania. Of course kuna wingu ambalo lilikuwa mbele yao likiwa wakia taa, likiwashia taa, akatengeneza barabara katikati ya bahari. Of course ndio wingu likawaongoza wakapita pale, na baada ya kupita pale majeshi wa Misri wakawa wanawafuata, wanataka kuangamiza, kuwarudisha kule katika nchi ya utumwa. Na wakafika mahali majeshi wakiwa pale, hawa washapita, wanajiuliza itakuwaje sasa tutashikwa, maana wale wana farasi, sisi tuko kwa miguu. Lakini walipovuka pale, maji yakarudi kwa pamoja, majeshi na farasi hizo zote wakamezwa na maji. Na walipoangalia hivyo wakajua kwamba hapa hata yule ambaye hakuamini kuna Mungu, hata yule ambaye hakuamini kwamba ni Mungu amewaongoza, akafika mahali akasema kabisa nimeamini. Yaani hata kama ishara zingine hazikuwa zimeshika, alifika hapa akasema ah. Ndiposa wakatunga wimbo, wakaanza kuimba. Na walipotunga huo wimbo, katika mstari wa 3, ukisoma vizuri katika mstari wa 3, kuna jina walimpatia Mungu ambalo walikuwa hawajawahi muita Mungu. Kwa lugha ya Kiingereza inaweka vizuri zaidi. Of course Kiswahili anasema kwamba Mwenyezi Mungu ni shujaa vitani. Mwenyezi Mungu ndilo jina lake. Lakini soma kwa the original King James Version. King James Version kwa Kiingereza inasema kwamba walimuita Mungu the Lord is a man of war. The Lord is his name. Wakamuita a man of war. Ni Mungu wa vita. A man of war. Wakampa jina kwa sababu walipokuwa wanaangalia kule nyuma wanasema kabisa kama si Mungu wa vita then ni nani? Then atakuwa ni nani? Maana ametupigania, ametushindia mpaka amepiga maadui zetu. Wakatunga wimbo wakawa naimba. Nafikiria, naanza kufikiria labda angalikuwa mimi nimekaa pale, yani mpaka nafika mahali natokwa na machozi, kisa na maana naona yale Mungu amenifanyia. Je, ushaifika mahali ukakumbuka tu, wacha kukumbuka shida, ukakumbuka tu kile Mungu amekutendea mpaka ukasikia kulia? Yaani ulikuwa unaona kwamba labda ulikuwa unajiona hufai na nini, lakini Mungu akafika mahali akakuketisha na wakuu, akafika mahali akakuheshimisha tu. Mwenyewe ukiangalia unajua I don't deserve this. I don't. Si kwa masomo yangu, si kwa, hata Kiingereza sijui, Kiswahili sijui, lakini Mungu ameniketi. Huyo si ni Mungu. Kwa hivyo kuna wakati unakaa hivi unakumbuka, sasa naangalia wana wa Israeli wakifika mahali ambapo hata wale walikuwa na kiburi, Wanafika mahali mpaka machozi inatoka tu yenyewe, anasema Mwenyezi Mungu ndilo jina lako, a man of war. Hey, wanaangalia wanasema hakika Mungu ni Bwana wa vita, ni Bwana wa vita, ametupigania. Na asubuhi ya leo nahisi kujuza hivi kwamba Mungu anaenda kutendea jambo hadi na wewe ukampe jina, jina lako tu. Kuna jina ambalo unajua, kuna hali ambazo tunapitia zinatufinya, zinatubana, zinatuka kwenye kona. Wenyeji hupenda kusema kwamba between a rock and a hard place, yani inakuweka mahala ambapo mwenyewe umefinywa na huna mtu wa kuambia, na hata ukimwambia hata kusaidia. Lakini wakati inapokufinya hivyo, Mungu ana come through. Vile alikuja through for these Israelites, he is the same yesterday, today and forever. Wacha Mungu akapata kudhihirisha katika maisha yako, mpendwa msikilizaji, kwamba katika yote ukapata kumuona, ukapata kuona ushindi wake, ukapata kuona ukuu wake katika hali zote, maana ni Mungu ambaye anaweza yote. Anaweza akakutendea jambo na anaenda kutendea jambo ambalo nawe utamwita jina lako tu. Unafika mahali unasema, Mungu wa urejesho. Maana ulikuwa na issues katika ndoa yako, unasema Mungu mrejeshaji wa ndoa. Ana uwezo huo. Unasema Mungu muondoa aibu, kwa sababu kuna kitu ambacho ilikuwa uaibishwe, unamwita Mungu muondoa aibu. Yaani ulifika mahali kwa sababu umekaa miaka kadhaa bila mtoto, watu wakaanza kuchekelea. Kunaye Mungu muondoa aibu. Yaani in short, kuna majina mengi na kuna jina ambalo unaenda kumpa Mungu. Labda ulikuwa umekaa, kuna mtu tu muujiza ambaye anahitaji ni chakula. Unaweza fika mahali ukamwita Mungu mshibishaji, maana anaweza akakushibisha. Kwa hivyo popote pale ulipo, nasema hivyo kuonyesha kwamba kuna jambo Mungu anaenda kutendea hadi unaenda kumpa jina tu, kwa sababu unapoangalia kushoto kulia unagundua si kwa sababu ya kujulikana kwako na si kwa sababu ya nini, bali ni Mungu anayeenda kutendea kwa jina la Yesu Kristo. May that be our portion this week. May that be our portion this morning, that God is gonna do something. Anakufanyia muujiza fulani. Wewe ambaye ulikuwa umekataliwa unasema kwamba mimi hata nime give up mambo ya ndoa, sitaolewa. Kuna kitu Mungu anaenda kutendea hadi unasema Mungu umenikumbuka. Kuna jina ambalo unaenda kumpa Bwana, sijui ni jina lipi, lakini kutokana na hali ambayo unakumbana nayo. Wana wa Israeli walikuwa wanakumbwa, wamefuatwa na Israeli, wa majeshi ya Israeli ambao wako na silaha kualiko, wako na farasi, hawa wanatembea kwa miguu na kadhalika. Kwa hivyo there is no way they could fight them. Hakuna, wange give in to. Lakini Mungu ni nani? Akawapigania. Wakasema a man of war. Nawe pia waenda kumpa Mungu jina, not just a man of war, baada ya kushindania katika vita ambavyo unapitia. May that be your portion. Maana anaenda kushindania wale ambao wanahitaji promotion, Mungu anaenda kuingilia kati, anaenda kutetea. Hata kama boss wako ni mkali aje, yaani anatokea tu kule amenyenyekea, amenyaa, akwambie so and so, hebu saini hapa. Unashindwa, kwani imekuwaje? Ndio hiyo ishafanyika. Mungu wa promotion. Wow. Ai, Mungu mtimiza ahadi. Mungu, yani, majina hayo yote. That is our portion this week. That is our portion this morning. In Jesus' name. Mtarajie tu. Nilianza kwa kusema be expectant. Kwa hivyo be expectant. You never know. But a testimony for sure anaenda kukupa kwa jina la Yesu. Amen. VMM ukipenda Victor Mado Mandala asubuhi ya leo, hakika Mungu ana mpango mzuri nawe na anaenda kutendea, na wewe unaenda kumpa jina kutokana na hali ambayo anaenda kushindania kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Shalom and God bless you. Naam, nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe. Mungu akutende wema. Twasema God the Lord, a man of war. Mungu wa vita, si akushindanie, si akupiganie pia nawe, akupe ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Ni hapa ni VMM, nikumbushe kwamba my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Semezana nami pale, iko na WhatsApp, iko na SMS, unaweza ukapiga, iko na M-Pesa na kadhalika. Kwa hivyo basi feel free kutumia ile ambayo unataka na Mungu akutende wema. Kwa hivyo katika yote, wacha Mungu akupiganie na umpe jina la kwako tu. Na wewe ambaye unapitia vita, si akushindanie, pia nawe useme kabisa nimemwona the God who Is a man of war. Kwa jina la Yesu. Amen. Make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share hapa juu, alafu click kuna notification bell iko tu hapo, na click to hiyo notification bell, alafu kuna thumbs up pia, click pale inamaanisha like, alafu weka comment yako hapa chini, sema tu amen kama ni wewe ambaye basi unatizama pale, na Mungu akikutendea pia ukipata ushuhuda. Kuna wale ambao ni wa ushuhuda wa pap, kuna wale ambao ni wa ushuhuda wa 24 hours, kuna wale ambao ni wa ushuhuda wa 7 days na kadhalika, ama 3 days, kuna wengine ni siku 3 tu Mungu anaenda kutendea. Feel free kushuhudia, useme Bwana amenitendea hapa, nimemuona hapa, ambaye unampa jina lipi? Itakuwa vema tuzidi kusemezana asubuhi ama wakati wa leo, sijui ni wakati upi kule unatizama, lakini basi Mungu akutende wema. Mi hapa ni VMM, kipenda Victor Mado Mandala. Narudia tena, make sure umesubscribe, click tu kwa neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, na usipoambiwa pia inamaanisha your Gmail account is active, kwa hivyo don't worry. Alafu baada ya pale make sure ume click notification bell ili ukuwe notified every other time tunapoenda live au tuki download chochote pale, upload chochote. Na vile vile pia kando na hayo click thumbs up inamaanisha like, click pale, na vile vile pia ka comment yako hapa chini, ni juzu unatizama ukiwa wapi, sema amen kama niwe nazungumzia na kadhalika. Na baada ya pale pale juu copy the link and share. Unapo copy link na ushare, marafiki zako pia wanapata ujumbe huu na unanisaidia kupeleka injili kote kokote, maana hapa tuhubiri sote. Kwa hivyo napohubiri sote hivyo, haya, wakati kama kuna taji kwa sababu ya ujumbe huu na wewe umeshare pia, nao unakuwa part of it. Kwa hiyo basi twashukuru tunapozidi kueneza injili ya Yesu Kristo, ukweli wa neno la Mungu, na zaidi ya yote kutiana moyo, tushikane mkono, tusonge mbele kwa pamoja. Kwa hivyo copy the link and share, comment yako, subscribe and God bless you. Victor Mandala nakwambia hakika kuna jambo Bwana anaenda kutendea, usikate tamaa. Unaenda kumuita jina toka na ushindi ambaye anaenda kukupa kwa jina la Yesu. Amen. God bless you. I love you all. Mwah. You're the best. Bye bye.